Na baadhi ya viongozi wa kisiasa wa Kenya Kwanza kutoka kaunti ya Embu wanamtaka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kusitisha maandamano ambayo yameratibiwa kufanyika Jumatano ijayo kwa madai kuwa yanaleta maafa. Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku ametoa wito kwa jamii ya kimataifa pamoja na serikali ya Kenya Kwanza kutangaza kuwa vitendo vya upinzani ni vya uhalifu na kigaidi, kwani vinakandamiza uchumi wa nchi. Pia amesema atawasilisha mswada bungeni wa kudhibiti jinsi maandamano yanafanywa humu nchini.
Utafikiria hao vijana.
Raila na Uhuru Kenyatta wastaafu, wawache kusumbua rais wetu. Wanasumbua serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto kwa kufanya maandamano ambayo si ya amani, maandamano ambayo ni ya fujo, ya furugu, ya fitina, ya vitisho, ya kuharibu mali ya watu, ya kuharibu maisha ya watu, na ni kinyume na katiba yetu ya Kenya.
Tuliona the former president Uhuru Muigai Kenyatta, na tumemuona usiku ametokea kudanganya ya kwamba polisi wameingia kwa boma ya kijana wake. Na mimi nimeangalia hiyo maneno vizuri, nikaona ajenda ambaye ameficha. Hawa watu hawataki serikali ifanye kazi, na wameungana wao, wakaungana na Raila Odinga, wakashikana na wale watu wote walianguka siasa ya 2022, na ajenda yao ni moja, kuhakikisha bado tumebaki kwa zile minyororo walituwekea za state capture na maneno ya kuhakikisha siasa ya hii nchi it's controlled na hizo familia kidogo.